Ni baba yenu hatapata bwana. Na sasa wewe unasema hadi uko nyuma ya muhindi. Are you normal? Are you serious with your life? Hata bibi yako akisikia unasema kitu kama hiyo, anafaa kuchome na maji moto. Bwana, tukue serious na vitu zetu. Ulizaliwa ukipata hii Jomo Kenyatta International Airport. Ukazaliwa ukapata Port Authority.
Hiyo lights inasaidia.
Unajua the function of Jomo Kenyatta Airport? Uko na bahati mbaya hujawahi kanyaga airport. Sasa unataka airport iende kwa mkono ya muhindi. Kwani huku India hakuna airport? Hakuna nchi maskini kama India kwa wale ambao wanasoma Indian government. Mbona hakuna airport wanaweza kumanage huko? Hii Wahindi moja moja nimefanya Mumia sifanyi kazi. Ruto akamwambia chagua vitu ngapi? Kifo, mbinguni ama jela. Bado unasahau pewa airport. Na wewe the following day utakuja mtoto wake aende fanye engineering airport. Sasa hii Jaluo anasema airport iende na Kisumu International Airport ikienda, wewe utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Mbona tupige siasa ya maana? Hata kama betu ulale njaa leo hii, lakini kesho unajua utapata. Tukue watu wako na msimamo. Mimi ya mwisho napiga baba Raila Odinga. Baba amefanya vitu mingi, sijakataa. Rudi usome historia. Wengine wanasema ati bila Raila ungekuwa unakaa hivi, ungekuwa unapiga siasa. Enda angalia mtu about Matiba. Matiba alikuwa kabila gani? Mtu wa Central. Early 90s hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Matiba ndiye mtu ya kwanza kuleta hii kitu inaitwa homecoming akitoka US. Matiba akitoka US, enda angalia homecoming ya kwanza early 90s. Watu waliona hapa kwa airport mpaka Moi akastuka. Wewe bado unasema bila yeye ongeza. Though yeye pia aliparticipate, lakini yeye pia alikuwa among the people. But we must recognize wale ambao kina Matiba. Kama Mungu anajalia wengine, Matiba aone mbinguni. Hata Charity Ngilu was there. Oginga Odinga was there. Orengo Unasau was there. By that time Orengo alikuwa smart hata kuliko Baba Raila Odinga.
Oh.
Wewe bado unasema hey, hey, hey. Kama hujui historia rudi usome na mtoto yako ako shule. Nikimalizia nasema hivi. Nataka tu mtu ako na calculator, unipite dakika 2 baba. Mtu ako na calculator kama unataka kujua. Mimi nilisema kile na bado narudia. Hakuna party imeleta umaskini Luoland kama ODM.
Yawa.
Hakuna party imeleta umaskini Luoland kama ODM.
Yawa.
Jaluo amesoma ni mtu ya kwanza hana kazi.
Oh.
Hakuna Jaluo hajui kuandika jina yake. Kama hajui kuandika jina yake, yule mama yake alikuja na yeye. Huyo si Jaluo, najua. Ndio unapata hata kama wana ka kitu, mama anafanya juu chini ama baba anafanya juu chini apelekwe shule. Jaluo akimaliza shule, kazi yake ni maandamano. Nani alileta maandamano? Raila. Unapigania mtu huwezi pata profit. Na sasa kama unataka kujua hii ODM imeleta umaskini Luoland, namba moja, namaliza. For example tuseme hivi, MCAs wa Migori County niseme wanaweza fika 100, more than 100, lakini approximately 100. Au 100 MCA end month wanatoanga 100,000 inaingia party. Unasikia vile wanakuweka umaskini. 100,000 inatoka kwa ward yako inaingia party ya ODM. Tunakuja kwa wabunge ni ngapi? Tuseme hata 50. Hiyo ni Migori County. Kila end month hiyo ni 250. 250 per month. Kuja kwa governor anatoa 500,000 per month. Senator bado, women rep bado. Sasa nachukua MCA. MCA ni watumia wanatoa 100,000 per month. Piga na 100 hiyo ni ngapi? Ukisha piga na 100, piga na 5 years. Inaenda kwa ofisi ya ODM. Wewe bado uko tu nyuma yako unasema hii party inaleta maendeleo ya nani hapa? Mali ya nani? Sijakataa lakini ya nani? Alafu piga na hizo kaunti zote ya Luoland. Nasema kama mtu anatoka Migori, watu wa Migori wake up. Najua kuna wengine wanaenda na Raila. 2027 wanaenda, Raila ameshaenda ametuachia. Mimi najua babu. Hata ukisema mimi najua babu, ukipenda nasikia wengine wananitafuta. Mimi ni babu damu. Saa hii unitafute tu.
Mimi Tom Ojienda damu.
Sababu gani nasema hivyo? Sababu gani nasema ngine nimalize? Hii ODM Nimebeba Junet. Junet, just pack your things and go home.
Cartel.
It is your time to go home.
Mwizi. Mnyang'anyi.
Junet, you are going home.
Mwizi.
Tumeshapata mtu anayesimama pati kwa nini hapo?
Hakuna mwizi kama Junet Mohamed.
Wewe you are going home. Mbadi, jipanga. Kula pesa ya Wakenya. Mbadi unaenda mapema baba. Baba Mbadi, hati Jaluo anasema ako kwa finance. Finance gani? Angalia wao watu unaona wako nyuma yangu. Kisii moja. Na watu wote wanasema wako kwa serikali. Unaona vile wameparara.
Wako njaa.
Angalia watu wa kamera, angalia watu wako kwa serikali. Hao wote ni wenzangu wanatafuta kazi. Mimi peke yangu ndiye naangalia hao watu wapate kazi. Angalia vile niko na kazi ngumu. Angalia nina kazi ngumu kwa wao wote. Na hao wote napigania wapate kazi, watapata.
Wako serikali.
Wao wote hatutaki ODM coming 2027. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Asante.